Dainamoo ndio P.diddy wa hapa. Dainamoo ndio P.diddy wa TZ. Dainamoo ndio P.diddy wa Tanzania. Hivyo atawachafua vijana wengi, atawadhalilisha vijana wengi, atawachezea vijana wengi, mwisho kwa imani ya kwamba atakuwa tajiri namba moja duniani. Mwisho wa siku Dainamoo yatamtokea kama yalivyomtokea P.diddy. Wallahi, tuko hapa mtaniambia. Na Dainamoo sasa hivi huwezi mwambia kitu kamtoa huko. Ameshikilia imani hiyo na hawezi kuacha, na kama ameshaingia huko, na ndio maana yale aliyoyafanya huko alisema ni siri na hatakiwi kuyasema kabisa, ni siri. Yaani siri hizo ukishapewa huruhusiwi kuzisema, ukizisema unauliwa. Ukizisema siri hizo unauliwa, wala ukiposti siri hizo unauliwa. Ndio maana alisema mambo tuliyofanya huko ni mengi sana, siruhusiwi, haturuhusiwi kuyaposti wala kuyasema, ni siri. Ukitoa siri ya kifrimason wewe ni kukaseeshwa tu, unakaseeshwa, unachomwa sindano ya pua, unakasee. Kwa hiyo Dainamoo siri imefichuka, siri imefichuka, na sisi tutasema umeisema hiyo siri, bora ukaseeshwe tu, huna maana. Wewe kijana kabisa wa Kiislamu unaenda kujidhalilisha, kwenda kuvua misuruali huko kwa wanaume wenzio huko, una ili mradi tu ufanikiwe, eti nitakuja kuwa tajiri namba moja, tajiri wa mavi, tajiri wa mavi.